Asifiwe. Ndivyo maisha yetu yalivyokuwa kabla ya kukutana na Kristo. Hakuna aliyetukubali, hakuna aliyetuona na kututhamini, hakuna aliyetukaribisha. Wakati mwingine waganga wa kienyeji walitutesa kila wakati tulienda kwao, walituchanja chale. Wakati mwingine walitulaza makaburini, wakati mwingine walitulaza juu ya mawe, wakati mwingine walitufanyia waliotufanyia. Tulikuwa ni watu ambao tumekataliwa, tulitembea hatujielewi, ni watu ambao hatukuwa taifa hata kidogo, ni watu ambao hatukuitwa kama wana wa Mungu hata kidogo, ni watu ambao shetani alituchezea kama anavyopenda. Maana Biblia inasema ya kwamba kazi ya shetani ni kuchinja na kuharibu. Kwa alikuwa akituharibu, alikuwa akitutesa. Wengine wenu hapa hata mliambiwa mnatakiwa mwe waganga wa kienyeji. Wengine wenu hapa, wengine kama mlinusurika hata kwenye wizi, wengine mlinusurika sehemu mbaya la ukahaba. Lakini siku hiyo Biblia inasema kwamba Bwana alipokutazama akakuona ni mtu ambaye umetelekezwa, ni kama mtu anayekwenda kufa. Biblia inasema kwamba yeye akapita karibu, akakuchungulia, akakuona ukilia, umelala pale na mateso yako, uko mahali pale unatapatapa kama mtoto aliyetelekezwa na mama yake ambaye hana msaada, damu zimemtoka, baridi limemgonga, yuko mbioni kufa. Bwana akatamka neno, pamoja na kwamba mauti imeakiwa juu yako, lakini atamka uzima, ukaishi tena katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyekuwa amepanga ya kwamba wewe ukafe, usife tena katika jina la Yesu Kristo, ukasimame tena, piga kelele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko hapa kwa neno moja tu la Kristo. Anasema nini? Nilipokuona nikasema lazima ukaishi tena. Najua shetani ana hasira sana. Najua akikuangalia anasema kwamba huyu mtu hakutakiwa kuishi. Sio mimi wala sio nani, ni Bwana katika jina la Yesu. Maana anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba yeye hulituma neno lake na neno lake hutuponya na kutoa katika maangamizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku ulipokutana na huyo mhubiri akakuhubiri habari za uzima, ulipokutana na mchungaji akakueleza ya kwamba kuna wokovu, na ukakubali ukaingia katika wokovu. Ndio maana leo tunacheza, tunashangilia na hayupo wa kutunyamazisha, kwa sababu tunajua tulikotoka, tulikuwa ni watu wa kufa. Hauwezi kutunyamazisha, lazima tucelebrate mbele za Bwana, maana sio sisi tena, ni Kristo anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wana wa Mungu? Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya Bwana. Amen. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya Bwana. Acha watu wafunge ndoa kwa sababu Bwana amewapa kibali. Acha watu wa celebrate kwa sababu Bwana amewapa kibali. Yawezekana wangekuwa ni walevi, wanalala mitaloni, wangekuwa na wivu hata nafisi kuliwa usiku, lakini Bwana anasema nini? Nimekuona katika jina la Yesu.